Msaidie.
Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa Bwana Edson na lengo la kuja huku ni kumjulia hali, lakini namshukuru Mungu tumemkuta katika hali nzuri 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 zaidi. Nakumbuka mara mwisho kuja hapa alikuwa hajiwezi kwa chochote kile kitu, alikuwa kila kitu anafanyiwa, alikuwa ni mtu wa kulala tu chini, analishwa, anafanyiwa kila kitu na mke wake. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi yuko vizuri, hata mke wake anaweza akatoka akaenda kupambana na utafutaji wa pesa, lakini akamwacha mume wake hapa nyumbani. Namshukuru Mungu yuko salama na hata kuongea yeye anaongea. Mara mwisho tunaondoka hapa alikuwa hawezi kuongea, hawezi kufanya kitu chochote kile ambacho nakijua, ambao watu ambao wanajua story yake ambao tuliirusha mara ya kwanza, lakini mpaka sasa hivi nadhani mtakuwa mnamkumbuka bwana huyu Edson ambaye ilikuwa hajulikani ndugu zake wako wapi, lakini nashukuru Mungu kwa jitihada zetu pia sisi wenyewe tulihangaika tukapata paka na ndugu zake, na leo tutaenda kuongea nao ndugu zake, tunaweza tukawasikia hapa, lakini pia tutaongea pia na bwana Edson, atatujuza tangia tulivyoondoka siku ile mpaka leo hii kipi ambacho kinaendelea sasa hivi na hali yake pia ipoje. Mzee, shikamoo.
Baba bibi yake.
Safi, mzima?
Mimi mzima kabisa, nashukuru.
Za masiku nyingi.
Sasa siku nzuri.
Mzima kabisa.
Nashukuru Mungu kwamba ni mzima kabisa, naendelea vizuri. Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Ni mwema kabisa.
Kutokana na hii hali ulikuwa nao sasa hivi, ulitegemea utakuwa hapa?
Sikutegemea kabisa kwa sababu hali ya mwanzo na sasa hivi ni tofauti kabisa. Mwanzo ilikuwa niko tight, lakini sasa hivi kidogo namshukuru Mungu kwamba nina uwezo wa kutembea kutoka na kutembea na kwenda na kuzunguruka sehemu nikarudi mwenyewe.
Na unatembea mwenyewe tu?
Natembea tu.
Wewe mwenyewe? Na hii hali imeanza lini kutembea wewe mwenyewe?
Hii hali sasa hivi nina kama mwezi hivi.
Una mwezi mzima?
Nina mwezi mzima sasa hivi natembea mwenyewe.
Unatembea tu mwenyewe.
Kidogo kidogo nafika mbali kidogo narudi.
Mara mwisho tunakuja hapa ulikuwa hata kuongea huwezi, si unakumbuka?
Nakumbuka nilikuwa nataka kuongea siwezi, nilishikwa sana, nilikuwa siwezi hata kuongea.
Ulikuwa hata kuweza kuongea.
Nilikuwa siwezi kabisa kuongea, lakini sasa hivi kidogo naongea.
I say.
Hivi tulipofika hapa ulitukumbuka kabisa?
Mwanzo nilikuwa siwakumbuki kabisa. Kwa sababu mwanzo ilikuwa tofauti na sasa hivi. Sasa hivi leo nawakumbuka. Hata mke wangu aliniambia, akaniambia unakumbuka leo mwanzo ulipokuja? Nikamwambia wale wasidhani kama ndio wakumbuka.
Utawakumbuka.
Nikamwambia sidhani.
Alikwambia kuna waandishi habari walikuja kukuhoji.
Sasa juzi tulikuwa tunaongea, akaniambia kuna waandishi wa habari walikuja na wakumbuka. Nikamwambia kuna wengine walikuja juzi juzi hapa. Wengine walikuja juzi hapa. Umeona? Nikamwambia mimi nakumbuka hawa juzi, lakini wengine wale nitakuwa nimeshawasahau.
Anasemaga kwamba kuna waandishi habari walikuja hapa.
Alisemaga, anasema walikuja hapa. Akasema kwamba watarudi tena.
Ilikuwa ni mambo mengi sana na sisi tuliingiliana na mambo mengi, lakini tunashukuru Mungu sasa hivi uko mzima mzima na salama kabisa.
Kama hali itaendelea hivi basi naweza nikakaa katika hali yangu vizuri kabisa, nikaendelea na shughuli zangu.
Na shughuli zako. Nini mafanikio yako nini haswa? Ulitumia aina gani ya dawa ambayo imekupa matokeo mapema namna hii?
Nisaidia ni hizi dawa za kisunna za kuchua. Ambazo ndio zimenisaidia sana, nilipata mtaalamu akanichua. Kwa hiyo hizi ndio kidogo zimenisaidia, ndio mpaka sasa hivi niko katika hali hii ambayo mnaniona.
Ni yule yule mzee ambaye tunamkuta alikuwa anakuchua siku ile. Yule mzee yuko vizuri.
Yule yuko vizuri sana.
Kwenye kuchua?
Kanichua sana. Yaani sasa hivi ulibakia mkono tu, huu mkono na mguu. Ambao sasa hivi ndio ulirudi ukabaki upande mmoja huu.
Upande mmoja.
Ambao ni mkono, ambao mkono ndio sema kwamba anarudi kumalizia naye kidogo, sisi kapatwa na mambo gani hajarudi.
Mkono.
Hajarudi tena sasa hivi.
Hivi unakumbuka tukio lililokukuta mpaka hali hii ikakutokea?
Ikakukuta tokea.
Yaani kwa sababu kweli hali hii naikumbuka kwamba nakumbuka kwamba nilikuwa nimefanya kazi zangu, ifika jioni tukapumzika, tukalala. Yaani usingizini kidogo tu ikakuta imetokea baridi kali mno. Nikahisi vipi baridi kali, nikajua kama ni baridi ya kawaida. Nikaanza kujifunika shuka. Lakini kila ninapojifunika shuka naona ile hali inaendelea, inazidi.
Inazidi.
Ikabidi niamke. Sasa nilikuwa na wenzangu, ndio ikabidi washtuke. Huyo jamaa anatetemeka sana. Baada ya kuamka nikamwambia vipi, nikamwambia mimi sielewi ni kitu gani, lakini nasikia baridi kali. Ikabidi waamke wote. Ndio pale ndio wakaamshana. Nakumbuka wakasema tusubiri asubuhi, kulibaki kidogo kucha. Basi kulivyokuja asubuhi Wakanipeleka hospitali, nakumbuka nilishikwa na homa ya ghafla ya kali, ambayo homa ndo ilikuwa moja kwa moja ndio ikaichukua sasa. Ndio ikaiangusha yeye. Baada ya kupelekwa hospitali maana ndio moja kwa moja. Maana nilivyowekewa drip tu ndio moja kwa moja.
Moja kwa moja. Naona kuanzia siku ile ilivyowekewa drip mpaka leo likopo, yani walivyokuwekea drip ni sasa kama walitibua ugonjwa.
Kama litibua hali ikawa mbaya, ndio ikanichukua upande huu na upande ukafa huu, upande wa mguu wa kulia, upande wa kulia na kushoto. Huo ile maana sehemu zote mbili hizi zilikuwa zimeshikwa.
I say. Umeumwa kwa kipindi kirefu. Nadhani katika mapito yako ya kuumwa kuna vitu we kama binadamu umejifunza vingi sana. Katika kuumwa kwako umejifunza nini haswa?
Katika kuumwa nimejifunza kwamba hii ni hali ambayo inamtokea kila mmoja, lakini ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba unapoumwa si jambo la kusema kwamba labda ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba ni hali kila mwanadamu lazima imtokee hali fulani yoyote ambayo anaweza akashikwa na tatizo lolote. Kwa hiyo jambo la msingi ni kusaidia. Kama hivi mimi nishukuru Mungu kwamba nimesaidiwa na watu nikapata nafuu kama hivyo. Basi na mimi nimejifunza kwamba na mimi ninapokuja kutokea kwa wenzangu, basi na mimi niwe na mstari wa mbele kusaidia wenzangu kama mimi nilivyosaidiwa na mimi hivi hivi. Unaona? Kwa hiyo nashukuru sana kwamba watu wengi wamenisaidia. No. Japokuwa ndugu zangu tulikuwa mbali, lakini nashukuru. Maana majirani zako pia ni ndugu vile vile. Kama umekosa ndugu wako mbali, lakini majirani wakusaidia, basi ni moja wa ndugu zako. Kwa hiyo nashukuru sana. Naendelea vizuri na nitaendelea kuendelea vizuri sababu bado naendelea kuchukua mazoezi. Sasa hivi kazi ambayo nimeambiwa na yule mtaalamu kwamba nichukue mazoezi sana, ndio hii hali nitakaa vizuri. Bila hivyo itakuwa sio.
Na vipi wale mafundi wenzako uliendelea kuwasiliana nao hasa kipindi hiki ambacho uko sawa kidogo
Awali mafundi na wasiliana nao wao katika, wanajua wako katika sehemu mbalimbali wanafanya kazi zao. Kwa hiyo wengine wanamwambia tutakuja, wengine ndio kama hivyo. Kwa hiyo ni binadamu, huwezi kumfuata mtu kwa nini hukuja. Lakini walisema kwamba watakuja mpaka sasa hivi sijaona mtu yeyote. Alikuja mtu mmoja tu basi katika mafundi, mpaka sasa hivi hajafika mwingine yote.
katika wale mafundi?
Na unamzungumziaje mke wako haswa katika jambo ambalo hili limekutokea?
Yaani katika jambo ambalo limenitokea kwa kweli, huyu mwanamke ni mwanamke ambaye mwanamke mwingine angekuwa mwanamke mwingine angeshanikimbia, lakini kwa huyu mwanamke kwa kweli Mungu ambariki sana. Kwa sababu nimekuwa naye Benedict tangu mwanzo, nimeshiwa kweli kweli, kwa sababu kila kitu hapa hapa, lakini amenisaidia na mpaka sasa hivi anaendelea kunisaidia. Baki siwezi kufanya kitu, yaani hata kwenda chooni yeye ndo abidi anisaidie, bila yeye wala siwezi. Kwa sababu ni kuamka nikikaa hivi wakati mwingine kuamka inakuwa shida, viungo vinakataa. Kwa hiyo yeye ndo unakuta ananiinua. Kwa hiyo ni msaada wangu mmoja mkubwa sana. Na kwa hiyo naweza kumwombea Mwenyezi Mungu aweze kumjalia awe na afya tele na azidi kumuongoza katika maisha yake, kwa sababu ni mwanamke ambaye tofauti. Ni kweli kabisa.
Mimi nafurahi kusikia hilo, lakini pia sisi tulijitahidi kutafuta familia yako ambayo iko Tanga kwa maeneo ya Handeni. Walitupigia simu tukaongea nao, tukasema tutaconnect na wewe mmoja hapo, msikilize kama atakuwa ni ndugu yako kweli, tuachie baadhi ya mawasiliano ambao mtakuwa mnawasiliana na ndugu yako na yeye aweze kuja kwa ajili ya kuja kukuona hapa. Kwa tutampigia mmoja hapo, utaongea naye tukithibitisha kama kweli huyu ni ndugu yako kweli au si ndugu. Kwa sababu tulimpa taarifa ya ugonjwa wenu unavyoumwa, lakini pia walisema watakuja, lakini tukaona kimya, lakini leo tukasema tukufikie mwenyewe uje kusikia hapa. Sasa hivi tutaongea, naona simu inaita hapa. Kule wanakufahamu kwa jina gani? Kule
Kule wanafahamu jina la Hamisi.
Handeni.
Hamisi.
Halo.
Halo, habari? Safi, za siku nyingi.
Vipi, kwema?
Kwema kabisa. Unanikumbuka?
Nakumbuka ni yule jamaa ambaye alikuja kutoa taarifa za Bwana Hamisi hapo mjini Handeni.
Mjini Handeni.
Sawa sawa.
Poleni na msiba, hujatutafuta tena ndugu yangu.
Mimi bwana sikukutafuta kwa sababu na mimi ilikuwa simu ilipotea.
Hivi nimeipata juzi. Vipi, kuna mama mmoja aliulizia namba yako nikampa, mliasiliana?
Tuliwasiliana naye.
Ndio.
Naye akawa naona anakuwa na mambo mengi, lakini yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Bwana Hamisi mara kwanza kuja kuwapa taarifa alikopo hawezi kuongea wala kufanya kitu chochote kile.
Sawa sawa.
Nadhani unakumbuka tulikuelezea,
Ndio.
lakini imefika muda mwingi kwa juhudi za majirani, watu ambao wengine wa karibu walijitahidi kumsaidia ndugu yenu Hamisi,
Sawa sawa. Ndio.
lakini sasa hivi naye anaendelea vizuri. Tuko naye hapa.
Nani? Mko naye hapo?
Tuko naye hapa, tukasema uongee naye labda kidogo atakukumbuka, maybe mtajuana, tujue kama kweli Hamisi ndo huyu tunayemjua sisi au ni tofauti.
Sawa sawa.
Huyu hapa Hamisi. Namshukuru Mungu na leo hata kuongea anaongea yeye mwenyewe. Huyu hapa ongea naye.
Halo.
Habari.
Safi za siku.
Njema bwana, kwema.
Kwema kabisa.
Bwana, pole na matatizo ndugu yangu.
Bwana, mimi nashukuru Mungu.
Ndio.
Ni hali ya mwanadamu. Mwanadamu lazima apitie mambo mengi. Lakini kwa sasa hivi nashukuru Mungu kwamba naendelea vizuri.
Sawa.
Maana hali ilikuwa nayo mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Maana hawa waandishi walipokuja mwanzo, waliponikuta mwanzo na sasa hivi ni tofauti.
Ni kweli.
Maana nilikuwa na ugonjwa wa kuparalyze ule.
Sawa.
Lakini nashukuru Mungu kwamba sasa hivi naendelea vizuri. Sasa hivi naweza nikatembea mwenyewe, nikazunguka sehemu, nikatembea, nikachukua zoezi. Kwa hiyo naendelea vizuri, Mungu ni mwema.
Ndio. Sawa, nasema unanikumbuka, lakini mimi niongea na wewe.
Hebu nikumbushe jina, maana unajua tena hali hii unakuta unakumbukumbu wakati mwingine zinaondoka.
Si unakumbuka una kaka yako anaitwa Bakari?
Ya. Ndio.
Basi ndio mimi bwana.
Aha. Vipi sasa hivi uko wapi sasa?
Mimi nipo Handeni.
Au kwa Handeni? Aha.
Sasa wewe si una simu? Mimi nataka tufanye mawasiliano kwa sababu huku kulikuwa kuna mzunguko mkubwa, na mimi nilikuwa nina dada yangu ambaye tumezaliwa baba mmoja,
Aha.
naye ana matatizo mpaka hivi sasa naweza kwambia yuko huko Dar es Salaam, kapelekwa juzi, ana moyo mkubwa
Hospitali gani?
Muhimbili.
Ah, Muhimbili.
Sasa nataka nifanye mchakato mimi nifike huko, wewe nikuone ulipo.
Aha. Sawa, simu nayo, ngoja nitachukua namba yako hapa.
Sawa.
Alafu tutawasiliana.
Basi nitashukuru sana.
Haya, asante. Haya, asante.
Haya haya.
Haya ndugu yangu bana, Mungu akubariki sana.
Bwana amina. Mimi huyo ni mdogo wangu wa kuzaliwa naye tumbo moja.
Ndiyo.
Baba yetu mbalimbali lakini mama mmoja.
Mama ni mmoja. Hivi kwa nini mnakuwa mbali sasa na nyinyi ni ndugu wa familia moja? Kwa nini mnakuaga mbali sana na hampati mawasiliano? Sio hivyo, watu wa Tanga hatujazoea kuishi hivyo.
Unajua
Mimi ni mtu wa Tanga pia.
sawa sawa. Unajua nikwambie ndugu yangu,
Ndiyo.
mimi ni mtembezi sana, nishakuja Dar es Salaam mara nyingi sana, mara nyingi sana, kwa sababu mimi ni mtibabu wa tiba za asili.
Ndiyo.
Nimewahi kuja huko mara nyingi sana, lakini kila ninapokuwa napata namba ya huyo bwana mdogo nikimtafuta, yani naishiria hewa kabisa, yani sijui wapi yupo.
Ah.
Hicho ndicho kitu ambacho kilikuwa kinanikwamisha, kwa sababu mimi nimeshaishi sana hapo Gongo la Mboto Mzambarauni, nimeshaishi Temeke mpaka Kigamboni nimeishi, na mara ya mwisho kabisa nilipewa simu na fundi mmoja cherehani pale Temeke vetenari ambaye anaitwa Haridi. Basi kupiga simu yake kupiga, yani huyo bwana haipatikani kabisa kabisa kabisa.
Fundi Alidi eh. Basi tunashukuru kwa kuwa na sisi tumefanikisha jambo hili kukutana na ndugu yenu nyie hapa sasa hivi mawasiliano, kwa sababu ndio kwanza kuanza kujuana hivi.
Ndio. Sawa.
Tutashukuru pia muwe mnakuja kumjulia hali, kwa sababu sasa hivi undugu ndo kitu kizuri katika maisha, na ukiangalia mmeshare mama mmoja, mmenyonya wote ziwa moja, kwa hiyo ni vizuri sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pia naamini hata wazee wenu kama wametangulia mbele zake watakuwa na furaha kuona watoto wenu Mkiungana kwa pamoja, mkipendana na mkishirikiana kwa kila aina ya jambo.
Sawa. Mimi maombi yangu kwako,
Muulize dada yangu mkubwa Zaina yuko wapi?
unasikia?
Anakuuliza dada yenu mkubwa Zaina yuko wapi?
Zaina yupo Handeni,
Yupo Handeni.
naye huko Handeni.
Basi sawa. Sasa mimi hapa nitakutumia namba yake.
Sawa
Nitafanya mawasiliano nyie, kama utakuja kumtembelea ndugu yenu itakuwa ni vizuri uje umtembelee na mjulie hali.
sawa sawa.
Mimi nashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Mungu awabariki, awape maisha marefu, mzidi kusaidiana kama ndugu.
Basi kwa ushauri wa mwisho na mimi
Ndiyo.
nakuomba yani huyo bwana yani unaponipa namba yake asiwe mtu wa kujificha,
Ndiyo.
kwa sababu nategemea kwamba kati ya yeye mwenyewe anafahamu kwamba katika uzaliwa wetu tumebaki watoto wa kiume ni mimi na yeye tu,
Ndiyo.
waliobaki wenzetu ni mwanamke tena ni mmoja. Tulizaliwa watoto 10,
Ndiyo, mmebakia watatu tu.
watatu tu.
I say
Sasa kitendo cha yeye kujificha mpaka hajulikani mahali alipo inakuwa ni ngumu sana, maana wengine wapo hapo hapo Dar es Salaam, lakini nashindwa kuonana nao.
ni ngumu. Ndiyo.
Bwana,
Basi hakuna shida, nahisi kosa tushalijua, basi ni watu wazima sasa hivi tunajua hatuwezi kurudia tena kosa. Nia yetu ni kujenga, si kubomoa.
basi haina shida ndugu yangu, tuko pamoja.
Inshallah Mwenyezi Mungu akubariki zaidi.
Amina, amina.
Haya. Mtazamaji wa DTV, tuko tunaongea na ndugu yetu Hamisi hapa, ndugu yake Hamisi, lakini mmemsikia maongezi tunaongea naye hapa, lakini kikubwa alichosii ndugu yako ni upendo.
Sawa sawa.
Ndio. Yaani kila kitu katika maisha yanaunganishwa na upendo. Mmebakia wachache, mmezaliwa 10, lakini wote mmetangulia mbele za haki. Wametangulia, wamebakia nyie watatu.
Wa kiume wawili.
Wa kiume mmebakia nyie wawili, na wa kike ndio huyo dada yenu Zainabu.
Zaina.
Ni Zaina ndio ambao umezaliwa naye tumbo moja.
Huyo ndo yaani pia kuzaliwa wote mmoja.
Tumoja ila baba tofauti.
Lakini yeye ndo wa kwanza kuzaliwa.
Wa kwanza. Basi amebakia huyo dada yenu mkubwa, lakini pia na
Alikuwa kaolewa huko Tanga Muheza huko. Lakini sasa hivi ndo yuko karudi Handeni pale.
karudi Handeni. Basi
Maana pale ndo kwenye shina.
kwenye shina lenu. Basi mimi nakusii, sasa hivi familia nyingi sana zinatengana. Kwa hiyo msiwe moja wapo na nyie kutenganisha familia zenu. Unganeni, unganeni, jitahidini mpate mawasiliano.
Mawasiliano nitakaa nitapiga simu, tutaongea, tutaweka sawa, atakuja tu, tutaongea.
Watakuja hapa kukuona, si ndio?
Sawa sawa, hamna shida.
Sawa, hakuna shida.
Zaina ndio mtu wa kwanza kututafuta.
Zainabu wewe dada yako mtu wa kwanza kutafuta.
Ndio mtu wa kwanza, baadaye ndio
Wa kwanza kabisa.
Kututafuta.
mtu wa kwanza kututafuta.
Alivyosikia tu taarifa zako akatutafuta haraka sana.
Na yeye lazima nitafute kwa sababu ni muda mrefu sana. Kaniacha muda mtangu nasoma.
Basi na yeye anatamani sana kukuona, inaonesha.
Kwa sababu yeye tangu niko shule ya msingi. Hatuye kuona baki tangu alipoolewa huko kaenda kufichwa huko hatujaonana tena.
Mpaka leo hii.
Miaka mingi mno. Hata na mimi ile karibu 48 sijui.
Na sasa hivi una miaka mingapi? Ina maana tunasema ndani ya miaka kama 40 na ngapi?
Wewe ulitoka 2000 na ngapi kule nyumbani?
Kule.
90 na ngapi? 90.
Mwaka gani ambao alikuacha yeye shuleni?
Kule. Kwa sababu yaani 89 mimi nimaliza shule mwaka 90. Ina maana 89 ndio tulipoteana kabisa moja kwa moja.
Mwaka 89 mpaka leo 2024.
Basi yeye alikuwa anajua ni mwaka 99.
Kumbe 89.
Akasema alimaliza mwaka 98, 99 akaondoka kabisa.
Mwaka 90 mimi ndio nilimaliza.
Kumbe ni 89.
89 ndio tulikuwa na mama yetu mzazi, mama yake baba amefariki mwaka 90. Wote wazazi wetu wamefariki mwaka 90. Baba mama wote.
90.
90.
I say. Basi mimi nitafurahi sana kuona kama mnakuwa kitu kimoja, kila kitu kiwe sawa.
Basi hamna shida. Tutaweka sawa kila kitu.
Haya, mtazamaji wa DTV, nadhani nimeongea na mzee wetu hapa, kikubwa haswa ambacho tumeongea ni kumjulia hali yake na maisha yake kwa sasa hivi yako vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maana Mungu ndo amefanikisha kila kitu mpaka ikurudi kwenye hali. Na kikubwa sisi tunakuombea sana kwa Mungu kurudisha katika afya yako na uendelee na biashara zako na kila kitu, mradi uendelee kulea familia yako, kwa sababu tunajua baba ndo kila kitu, baba ndo mlezi bora kabisa katika familia. Naamini ukinyanyuka hapa kidogo utamsaidia mama na yeye katika kuendelea kuikuza familia.
Ndio familia.
Ndio, una jambo lolote la mwisho la kuongea labda?
Mimi nashukuru Mungu kwamba nashukuru kwa kuja kunitakia hali kwamba sasa hivi naendelea vizuri, hakuna shida yote.
Ndio.
Kwamba kama kunatokea mambo mengine, maana najua bado mnatembea, mnaweza simu ya kunikuta tena, basi tukaendelea kuongea, lakini kwa sasa hivi nashukuru Mungu kwamba niko vizuri.
Amina. Asa, mtazamaji wa DTV, mimi naona tuishie hapa. Endelea kupitia DTV, naitwa Fabian Kisaka. Till next time.